Zetu, kwa binti zetu, kwa shangazi zetu. Watu wa kusini walipotaka kuandamana kwa sababu ya korosho, Magufuli akasimama akasema wajaribu, tutaanza kwa kuwatandika shangazi zao. Hamsingizia shangazi za watu wa kusini pamoja na shangazi wa Kassim Majaliwa. Mmewahi kusikia rais anasema maneno hayo? Kwa tunapotafakari habari ya hii ya miaka mitano tena, Magufuli mitano tena, tusije tukasahau haya, tusije tukasahau, tusije tukasahau kwamba Nyerere alikuwa rais miaka 23, hakujenga uwanja wa ndege Butiama, na Mwinyi alikuwa rais miaka 10, hakujenga uwanja wa ndege alipozaliwa, hata sipasahau. Na Mkapa hakujenga uwanja wa ndege Lupaso, pamoja na kwamba alikuwa rais wa nchi hii miaka 10. Na Kikwete hakujenga uwanja wa ndege Usoga, pamoja na kwamba alikuwa rais wa nchi hii miaka 10. Magufuli hakumaliza miaka 5, hakumaliza miaka, amejenga uwanja wa hadhi ya kimataifa Chato, uwanja ambao unatumika mara mbili kwa mwaka. Unatumika wakati wa Pasaka anapoenda kupumzika mapumziko ya Pasaka, na unatumika wakati wa Christmas anapoenda kupumzika mwisho wa mwaka, mara mbili. Uwanja ambao umegharimu mabilioni ya fedha za Watanzania, na aliyeujenga, mkandarasi aliyeujenga, sijui ni mtoto wa dada, sijui ni binamu, yaani ni uchafu mtupu. Alafu tunaambiwa huyu anapinga ufisadi, anapinga hivi. Kuna ufisadi zaidi ya kujenga uwanja wa ndege kimataifa kijijini kwako kwa ajili ya matumizi yako binafsi na ya mama yako? Kwa sababu ile ndege huwa inampatia na mama vile vile. Kuna ufisadi zaidi hiyo ya hiyo ya hiyo. Haya majenzi makubwa haya yanayofanyika nchi nzima na ni makubwa kweli kweli. Nani anayefahamu hawa wanaoyajenga wamepatikanaje? Malipo yanafanywaje? Nani anayefahamu? Nani anayefahamu malipo ya ndege yamefanywaje? Amenunua mandege mengi kweli, sio? Anasema amenunua mwenyewe. Hivi rais katika orodha ndefu ya kazi zake ni pamoja na kununua ndege. Hiyo Watanzania Morogoro mle kumuona Nyerere anaenda kununua ndege. Taarifa ya ATCL ya utendaji wake wa kazi, tunajua tu tumenunua mandege mengi. Anasema kwa ajili ya usafiri ya utalii, au sio? Si vile anavyosema rais wetu. Niambieni ndege gani katika hizi zote inayokwenda Ulaya au Marekani kuleta watalii? Hata moja tu. Ndege gani ya Tanzania ya ATCL inayokwenda kwenye nchi wanakotoka watalii? Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotafakari yote haya maombi ya tumetekeleza kwa kishindo mitano tena, tujiulize na haya, tujiulize na haya. Nimetoka Dar es Salaam jana, nilikuwa na mkutano Kibaha. Yeyote anayekwenda Dar es Salaam leo kutokea Morogoro au mahali pengine popote, ukipita barabara hii ya Morogoro, unapofika Kibaha mpaka Ubungo, kuna barabara kubwa unaupana nafikiri uwanja huu wote. Mimi nimekaa Ulaya miaka 3 ndugu zangu, sijawahi kuona barabara pana. Hiyo barabara imeua watu wengi sana.
Kwa maelfu wamebomolewa nyumba zao, ni mnyama kabisa. Watu ambao wamefanya kazi serikalini, wameokoteza vihela, wamejenga nyumba kwenye viwanja vilivyopimwa na serikali, wanavyovilipia kodi kila mwaka, wamebomolewa, hakuna fidia, wametolewa, utafikiri ni vita. Kuna siku watu wamekuja nyumbani kwangu wakaniambia, mheshimiwa, sisi tunatoka Kimara, tumezika watu wengi sana, bomoa bomoa hii ardhi.
Nywele nyeusi.
Sheria za Tanzania zinasema ukitaka kujenga barabara ukakuta kuna watu wana mali zao pale, unafanya tathmini ya hizo mali, unawalipa fidia, unawapa muda wa kuondoka. Wakishaondoka ndio wewe ufanye barabara yako. Rais wetu ni mfalme wa bomoa bomoa. Hakuna rais ambaye amebomoa nyumba za Watanzania kwa ukatili kama Magufuli. Kama yupo niambie. Na watu wamekufa kwa sababu ya kupata presha, wanapata magonjwa ya shinikizo la damu kwa sababu unamuondolea, unamvunjia mtu nyumba, mzee wa miaka 75 unataka aende wapi? Wamekwenda wapi wote wale walio barabara? Wamekwenda, fikirieni wamepeleka wapi? Wameenda wapi? Fikirieni wana maisha ya aina gani baada ya nyumba zao kubomolewa tu. Hayo ndio maendeleo, hayo ndio maendeleo. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliandika kitabu mwaka 68 kinaitwa Uhuru na Maendeleo. Nimeleta fotokopia. Uhuru na Maendeleo. Na Baba wa Taifa anasema jenga barabara au majengo au reli au nini, hivyo ni vitu tu, hivyo sio maendeleo. Maendeleo ni yale yanayofanya watu waishi vizuri zaidi, watu wawe huru zaidi, wawe huru zaidi. Tawasomeeni maneno yake, tumeyaweka kwenye ilani yetu. Sasa tumesema ilani yetu haki, uhuru na maendeleo ya watu. Sasa Baba wa Taifa anasema haya kwenye kitabu chake, tumekinukuu. Anasema hivi, maendeleo maana yake ni ukombozi. Kitendo chochote kinachowapa uwezo zaidi wa kuamua mambo yao wenyewe ni kitendo cha maendeleo, japo kama hakiwaongezei afya wala shibe. Kitendo chochote kinachowapunguzia uwezo wao wa kuamua mambo yao wenyewe na kutawala maisha yao wenyewe si kitendo cha maendeleo, ni kitendo cha kuwarudisha nyuma, japo kama kitendo chenyewe kinawaongezea afya na shibe kidogo. Maneno ya Nyerere ya mwaka 68. Sasa tunabomolewa nyumba zetu, tukipeli tunaambiwa barabara, lakini hatuna nyumba, nalala nje, watoto wetu wanalala nje, wazee wetu wanalala nje. Tunaambiwa tunajenga Stiegler's Gorge, ukiuliza unabanwa, unapigwa, unafunguliwa kesi ya ajabu, nini? Maendeleo. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, hebu fikirieni hii reli hii inayojengwa inawasaidiaje nyie kwenye matatizo yenu ya ajira, kwa sababu viwanda vimekufa? Kati ya reli inayojengwa na watu msiofahamu, wafahamu kwa gharama msioijua, kipi ni bora kati ya hiyo reli na kufufua viwanda hapa ili tupate ajira tuweze kujikimu maisha yetu?